Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Happiness Julius, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi hapa niliokoka 2015. Nilikuja hapa nilikuwa na matatizo, lakini nilikuwa sijui kama nina matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Japo nilikuja tu nilikuwa na shida, nasumbuana na tumbo, lakini nilikuwa nimefungwa nafsi. Nilikuwa sijui kama nimefungwa nafsi. Nilipokuja hapa, mtu wa Mungu akawa ananiombea, lakini mimi nilikuwa simpendi Mungu, ila nilikuwa nataka tu uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka tu nipone, afu mimi niendelee tu na mambo yangu. Nilikuwa nakuja kila siku nikija kuombewa, mtu wa Mungu anakuwa anakemea roho ya mauti kwangu. Ila mimi nikawa nasema mbona mimi siumwi sana mpaka akemee roho ya mauti? Kumbe mimi kweli nilikuwa na roho ya mauti, nafsi yangu ilikuwa imefungwa. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kinanitesa sana ni dhambi. Kwa kweli nilikuwa siwezi kuishinda dhambi, ila nilikuwa nikijaribu kujizuia, nilikuwa siwezi kabisa. Maana yake dhambi ilikuwa inanishinda. Tukimsoma nani hii Kaini aliambiwa na Mungu, dhambi iko mlangoni ya kupasa ushinde, lakini mimi nilikuwa najaribu, lakini dhambi yanishinda mpaka naitenda, nikitenda naanza kujutia. Na ndio maana nilichelewa sana kupona. Kila siku nilikuwa nagaragara na mapepo, kila siku, kila siku nikijaribu kujizuia nashindwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu ameweza kunikomboa, amenirejeshea nafsi yangu. Nakumbuka siku moja nilipata tatizo karibia kabisa nife, lakini Mungu ni mwema, alinikomboa. Namshukuru sana Mungu. Pia nakushukuru mtu wa Mungu kwa maombi yako. Mungu akubariki. Umenipenda sana baba yangu, ulikuwa unanivumilia, lakini nilikuwa na kifungo, mimi nilikuwa sijui kama nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe mwingine, hii tu nimetoa tu tangulizo, lakini ujumbe mkubwa sana na ushuhuda mkubwa sana. Ujumbe mwingine ilikuwa Jumatano ya wiki iliyopita. Nilichaguliwa kwenda kuhubiri zoni. Nikaandaa somo, lakini Jumatano naamka hivi nikasikia sauti inaniambia kujali wokovu. Nikasema sawa, yani hata siku sita sita. Nikaanza kutafuta somo, neno ambalo linazungumzia wokovu. Nikaenda kweli nikahubiri zoni na watu walielewa, nashukuru Mungu. Mimi nikajua nimemaliza. Usiku nimelala nikaota ndoto mbaya sana kiasi kwamba ilinifadhaisha sana. Lakini katika ndoto hiyo niliota kwamba kuna mtu anatusumbua kanisani, anasumbua mimi, anasumbua wanafunzi wa Mungu, anamsumbua na mtu wa Mungu. Mimi nikasema nitafanya nini sasa? Baadaye tukatoa hukumu ya kwamba huyu anayetusumbua tumpe hukumu ya kifo. Nikasema sawa. Alhamisi nilipokuja hapa nilikuwa nimeisahau hiyo ndoto, nilikuja kuikumbuka wakati wa mazoezi. Kwa kweli iliniumiza sana, yani nikajaribu kuwa naikemea, lakini rohoni ikiwa inaniumiza sana. Nikasema nitafanyeje sasa mimi kama mtu anatusumbua tusiabudu? Alafu mimi sasa hivi nampenda Mungu kuliko maelezo. Yaani nampenda Mungu sana. Yaani kiasi kwamba sitamani hata kuacha kumwabudu Mungu wangu. Baada ya maombi sasa mtu wa Mungu akaanza kuomba kung'oa mapando ya adui anayoyapanda wakati tumelala, au anaweza akapanda tu sehemu yoyote tu, hata kama umeokoka anaweza akapanda mapando. Mimi ndio baada ya maombi sasa hapo nikaomba, tukaomba, tukaomba. Kweli nimshukuru Mungu sana, ile ndoto ilifutika na nikapata amani, nikawa nimemshukuru Mungu. Baada ya hapo nikasema hamna shida, mimi hata sitashuhudia, nashukuru tu Mungu kwa kuwa ameniponya na hilo, tutaendelea kumwabudu Mungu. Lakini baadaye jioni usiku nikasikia sauti ananiambia kujali wokovu. Nikasema tena, sasa Mungu si umeshamaliza, nimeshahubiri zoni tayari, kujali wokovu. Aisee, ile sauti ilinitesa sana, nikawa nakosa hadi amani. Nikasema nifanye nini? Kawaambie kanisani. Nikasema hapana, mimi kwa kweli siwezi kabisa kusema hivyo. Kwani Mungu mimi nitawaambiaje sasa ili wanielewe? Nitasema nini? Mtu mwenyewe tu najizalau zalau. Mimi na wewe tu sasa hivi ukiniambia chochote nitafanya, lakini sio kwenda kusema huko. Lakini yani kwa kweli sauti initesa sana, nikasema basi nitafanya.
Ijumaa nilisita nikaogopa, na Jumapili, kwa kweli Jumapili nilifadhaika sana kiasi kwamba hata ibada sikuifurahia sababu nilikataa kusema. Mungu aliniambiaje? Alinipa tu mfano mzuri. Unapookoka unakuwa kama shamba. Lakini mimi nikasema shamba gani? Mbona kwenye Biblia mashamba yamehubiriwa na watu kwa kweli kuhubiri ni kazi. Kila siku mtu wa Mungu anahubiri. Akanipa mfano mzuri sana wa baba yangu. Baba yangu mimi alikuwa ni mkulima. Sasa baba alivyokuwa mkulima hivyo, kila siku tulikuwa tunaenda kupalilia. Akipanda mpunga tunaenda kupalilia. Hata kama mmeshamaliza, yeye anakuwa anaenda kila siku, kila siku. Kiasi kwamba nilikuwa tunakereka sisi. Kwani baba kila siku anaenda kupalilia mpunga wakati tumeshamaliza? Baadaye sasa Mungu ananiambiaje? Unajua baba yako alikuwa anamaanisha nini kupalilia hivyo? Ili wakati wa mavuno asiteseke, ili magugu yasiwemo humo shambani, hata ile mbegu iliyomo mle isiache kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mfano mzuri sana huo. Japokuwa sisi tulikuwa tunachukia, lakini elewa wokovu ndivyo ulivyo kwa mtu yeyote anayeokoka. Yupo kama shamba, ndani yako kumepandwa kitu. Wewe ni shamba, ndani yako imepandwa mbegu ambayo unatakiwa ipalilie kila siku. Kila siku ipalilie hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sawa, nitafanya, na ni nzuri sana. Japokuwa sisi tulikuwa tunakasirika baba yetu anapoenda kupalilia kila siku. Huenda hata wewe mwana wa Mungu leo kuna watu ambao labda kila siku wanakucheka, kila siku naenda kwa mwemezi, kila siku naenda kwa mwemezi. Lakini elewa kwamba wewe ni shamba. Usipopalilia shamba lako hapa duniani, kiasi kwamba hata mavuno yako ya hapa duniani utayatafuta kwa shida sana. Hata katika ufalme wa Mungu itakuwa ni shida sana, japokuwa kwamba hatuyajui hayo, lakini mimi ndicho nilichojifunza hivyo. Kwa hiyo napenda ukutia moyo mwana wa Mungu uliyeko mahali hapa, hata kama mtu mwingine aliyeko nje huko ambaye ameacha wokovu huu, mimi niwaambie wokovu huu tulioupokea kutupitia mtu wa Mungu ni wa thamani sana. Tusiuchezee wokovu huu. Mimi nifikia hatua kabisa ya kufa jamani, nitakuja nitoe ushuhuda, lakini sema tu nitakatisha sasa hivi, nitawaambia tu jinsi ilivyonitokea siku nyingine. Wokovu tuliopokea huu ni wa thamani. Mwana wa Mungu uliyeko mahali hapa, usichoke. Hata kama kuna mtu anakudhihaki, hata kama wanasema mbona hatuoni matokeo, wewe endelea tu kuhudhuria. Wewe wakikuuliza kila siku kwa mwemezi, wewe waambie mimi naenda kupalilia shamba langu, ninaamini nitavuna hapa duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Nikutie moyo uliyeacha ibada, uliyeacha imani, sehemu yoyote uliopo, njoo kwa nyumbani, njoo kwa Baba, njoo uendelee kupalilia shamba lako. Nakumbuka mimi Mungu aliponiambia kuja kuhudumu nilikataa sana, nilikataa, nikasema mimi kwa kweli siwezi, niache tu Mungu. Lakini aliniendelea kunifundisha na kunielekeza mpaka nikaja kuhudumu. Ilikuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu mtu wa Mungu, mimi ninakupenda sana. Mungu amenifundisha kitu kwamba mtazame mtumishi wangu mtu wa Mungu. Unadhani aliacha mangapi huko? Mimi zamani nilikuwa nakataa kila kitu. Hata kama mtu wa Mungu anasema tujenge, sema jamani jengo kubwa ila nini sasa? Na mara mtu wa Mungu anasema tufungue redio Kigoma, nikasema vya nini sasa? Sina tosha sisi hapa. Lakini Mungu ananiambia elewa, mtumishi wangu anapalilia shamba lake, atavuna, atavuna. Hivi wana wa Mungu, mlishawahi kufikiria mtu wa Mungu vitu vingapi ameviacha kwa ajili yetu? Ili kanisa lote alilojenga mnajua anaumia kiasi gani? Kuna mtu alishawahi kufikiria hilo? Niwaambie wana wa Mungu, tujali sana huu wokovu. Tushikamane na mtu wa Mungu, sio kwa kujionyesha. Wewe fanya kile kitu ambacho Mungu anakuambia ukifanye. Mimi nimemwona Mungu kwa mambo ya ajabu sana, kwa ukubwa sana, na anaendelea kunifinyanga kila siku. Kitu kingine ambacho kwa kinanifunga ni kuhusu mitandao ya kijamii. Kila siku nilikuwa naweza hata kuingia mtandaoni kuanzia saa 4 hadi saa 6 usiku, silali, naangalia vitu vya ajabu ajabu, lakini Mungu aliniambia mwisho imekoma. Nikasema nitaweza, utaweza. Na kweli sasa hivi yani mimi sijishughulishi kabisa nao mambo. Yani ni vitu vya ajabu ambavyo Mungu anaendelea kunifungua kila siku. Ninamshukuru sana Mungu, lakini mimi na ushuhuda mkubwa sana. Nitakuja tu nishuhudie siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu ni huo, tujali sana huo wokovu. Endelea kupalilia shamba lako, utavuna hapa duniani na kisha ufalme wa mbinguni. Ujumbe wa kuhusu sisi ni shamba, pia ni jengo la Mungu, unatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Usome hapo utaelewa kwamba wewe ni shamba, ndani yako imepandwa mbegu ambayo inatakiwa imwagilie kila siku.
Kwa kazi yoyote ambayo ya Mungu utakayojishughulisha nayo. Ninawapenda sana, Mungu awabariki. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki, kazi yako ni njema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Charles. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Maana anasema kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Nimeona mkono wa Mungu ukinitetea, ukinipigania, ukinishindia. Maana ilikuwa sio kwa akili zangu mimi. Yaani ilikuwa sio kwa akili zangu kabisa. Siku ya Jumapili wiki iliyoisha ile, acha ya wiki hii, nilikuwa nakuja kanisani. Nimefika njiani, nimepita pale Kishimba ile lami, nikateremka lile barabara lile la pili, nikafika mpaka huku mbele kabisa. Yaani sikuona jamani mbwa kutoka wapi, jeshi la mbwa. Yaani wakakatiza tu, sijui alitokea wapi, sikuelewa. Yaani walinivaa, waliponivaa walikuwa mbwa 7, wakanizingira. Yaani kila mmoja ametoa meno. Nikasema Mungu wewe waweza, malaika wako hapa watasimama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilimshangaa Mungu, nilikuwa peke yangu labda na Mungu wangu, hakuna mtu yoyote yule aliyejitokeza pale, mpaka mbwa wakawa wameondoka. Nilipiga tu Yesu, sintakufa bali nitaishi, na hamwezi mkanifanya lolote lile. Mbwa walikimbia wakaondoka, ile wanaenda tu hivi, wakaja vijana wawili wanakimbia, na mimi nikakuta sasa pale chini ndo nimenyanyuka kuangalia mkoba huko, yani kwenye manyasi kule. Sikujua kama hivi nilianguka saa ngapi. Niko pale sasa, wakati na tupa tupa, nilikuwa na mtandio, nikawa nazirushia rushia, zikawa zinadaka hilo hilo. Yaani mmoja tu sasa ndo akabahatika kuning'ata sehemu ya paja hapa, lakini walikuwa wamekusudia kunimaliza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Nimekuja kusema asante Mungu kwa matendo yako makuu. Asante Mungu, umenipigania. Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesha. Maana sio kwa akili yangu mimi kwa kweli. Yaani kama kulikuwa na mtu angechukua hata video pale, mpaka kwanza angecheka. Yaani nilijishangaa kabisa. Wakati nanyanyuka pale, wale vijana ndio wananiuliza, umeumia? Na wajibu hamna, sikuumia. Kumbe damu zilikuwa zina. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka pale nikasema neno lingine linaniambia nenda kanisani, lingine linaniambia nenda kwanza hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sasa ngoja kwanza nifanyeje? Nikawa nimeenda hospitali. Nimefika pale nikawa nimehudumiwa, nikachomwa sindano 2, nikawa nimeandikiwa sindano 6 jumla. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa yani namshukuru Mungu, makovu yote ambayo kwa amezamisha meno yamepona. Sasa hivi mimi ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu. Mbarikiwe wana wa Mungu. Mtu wa Mungu mbarikiwe. Asante Baba.